Halo?
Hello.
Habari yako mpendwa?
Salama za kazi.
Nzuri, tunaongea na nani?
Tunaongea na Elizabeth Gabriel.
Elizabeth. Elizabeth nani?
Gabriel.
Naam?
Elizabeth Gabriel.
Gabriel, uko wapi?
Nipo Buguruni Masuka.
Okay. Una umri gani? Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 22.
Okay. Unashughulika na nini?
Sifanyi kazi yoyote, nipo tu nyumbani.
Ah, karibu sana.
Asante. Mimi shida yangu mtumishi ni suala kwanza, suala la kazi, jambo la kwanza. Jambo la pili, nilikuwa na mchumba wangu. Lakini tumekuja kuachana kwa sababu ya baba yake. Yaani baba yake anamwambia kwamba hawezi kuoa kabila fulani.
Ambayo ni kabila gani? Wewe Muha. Unadhani kwa nini baba yake amemzuia asioe Muha? Alikwambia?
Sijajua kwa sababu gani.
Ehe. Pole sana.
Ni asante. Ndio hivyo tu.
Sasa ninakushauri uje kanisani. Swala lako hili si la kuliongea hewani. Na nikisema si la kuongea hewani, alimuhusu mwanaume, tatizo liko kwako wewe.
Tatizo lipo kwangu.
Na tatizo hili lilikuanza uko na umri wa miaka 11 ukiwa mdogo sana. Tatizo lilikuanza ukiwa na umri wa miaka 11.
Mimi.
Yes, kwa hiyo tatizo liko kwako, alipo kwa mwanaume.
Yaani naomba nieleweshe kidogo hapo.
Yaani tatizo unasema mume baba wa mchumba wako amemkataza au familia yake imemwambia asioe kabila lenu, si ndio? Si ndio? Lakini tatizo alipo kwake yeye, wala aliko kwenye ile familia. Tatizo lipo kwako. Hata ukipata mchumba mwingine pia utapata tatizo kama hilo hilo. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye ama si wa kuolewa au ni wa kuolewa na kuachika. Kwa hiyo tatizo aliko upande wa watu ambao unakuwa nao kwenye mahusiano. Tatizo liko kwenye mwili wako wewe.
Sasa labda nijue ni tatizo gani ambalo lipo katika, maana sielewi.
Ndio maana nimekuambia kwamba uje kanisani. Na nikikwambia hivyo jue natumia hekima kubwa sana. Na naomba tuelewe hivyo.
Nielewe.
Wewe ni mtoto wa kike bado unahitaji kuolewa. Nikikiongea hiki kitu, inawezekana anayehitaji kukuoa ndo anayesikia. Hakuna mwanaume anayehitaji kuingia kwenye familia kwa mwanamke ambaye familia yake ipo kama jinsi familia yako wewe ilivyo. Yaani wewe una tatizo ambalo liko kwenye ukoo wako. Na watu wengi wanalikimbia tatizo la namna hiyo. Hakuna mwanaume anayependa kuoa mwanamke kutoka kwenye ukoo wa namna hiyo. Yaani kama vile unaoa kujipalia mkaa. Kwa hiyo ndo maana nakwambiaje dada yangu, kwa sababu umeshataja majina yako, sio vizuri swala hilo tukalijadili tena hapa. Sawa? Na kwa kuwa wewe uko katika jiji hili hili la Dar es Salaam, si ndio?
Ya, nipo.
Sasa ni juhudi zako tu, kama ulivyopata juhudi za kupiga simu leo, basi Mungu akupe na neema ya kupata nauli ya kuja, maana nauli unayo. Asante.